Habari mwanafamilia wa Safi Online, napenda kukusogezea issue iliyo trendi mtandaoni. 2022 bana ni mwaka wa nguvu, mwenye nguvu muite power. Baada ya siku ya jana bana, mke wa Alikiba kuzungumza maneno, yani kuposti kumpeleka mume wake mahakamani akidai ya kwamba hatimiziwi haki na mume wake Alikiba. Yani kama baba, yani baba hatimizi haki ya kuitwa baba.
Ya kuitwa baba kwa maana yani kwamba thamani ya kuitwa baba.
Thamani ya kuitwa baba bana, Alikiba bana hatimizi, mume wake mke wake ameamua kumpandisha mahakamani akidai talaka.
Mke wake. Mimi nadhani kwamba kwa yeye kama mama.
Kama mama.
Kama mama ana haki zake.
Ana haki zake za
Kwa sababu social unajua mama ndo mtu ambaye anakaa na mtoto.
Na mtoto.
Anakaa na mtoto kwa kipindi kirefu.
Anashinda na mtoto.
Anashinda na mtoto. Mtoto anajua mahitaji yake, anajua anataka nini. Umeona? Na ndo hao mama ndo anajua wakati mwingine kwamba mume wangu sasa hivi ana nini, anataka kufanya nini, ama yupo na nini. Isitoshe unajua huwezi kulalamika alafu unajua mtu labda kama Alikiba ambaye ni mume wake, anajua kabisa hana kitu. Umeona? Kwa hiyo maana anazungumza kitu ambacho anachokijua. Umeona? Na upana wa jambo hili na ukubwa wa jambo hili sisi hatuwezi kulijua, lakini yeye mwenyewe analijua kwamba limekaaje.
Lakini mara mke wa Alikiba anadai ya kwamba anataka Kenya shilingi 200,000 ambayo sawa ni sawa sawa na milioni 4 za Kitanzania.
Ni mkwanja mrefu
kwa mwezi. Yaani sio eti ukimpa ndio umemaliza kwa mwezi. Yaani hiyo ni matumizi kwa mwezi.
Mpaka pale mtoto atakapokuja kuwa kwamba ni mali ya baba sasa.
Yaani si unajua kuna ule umri mtoto bana akifikia umri fulani bana.
Kwamba inavyosemekana si miaka kama kitu kama miaka 7 hivi.
Miaka 7 hivi. Ndio mpaka afike pale miaka 7 sijui miaka 8 hata kama ni miaka 10 ila anachotaka ni milioni 4. Unaizungumziaje?
Ni mkwanja mrefu. Ni mkwanja mrefu na kitu nilichokuja kuona hapa kwamba nahisi amezungumza mkwanja kama ule pale ile mwenyewe Alikiba afanya tathmini. Kwa hiyo ina maana kwamba mama hataki kuliweka wazi kwamba ili swala tulifanye suluhu, swala tulimalize. Ina maana ndio maana amejaribu kidogo kuzungumza kwa ule upana wa mkwanja mrefu ili swala kidogo Alikiba rudi nyuma afanye mazungumzo ili wayamalize na maisha yaendelee.
Lakini inasemekana mama alishafanya jitihada za kulimaliza, lakini Alikiba alikuwa hataki suluhu.
Alikiba alikuwa
Sasa baada ya migogoro hiyo yote, Yogo ambaye ni producer kaja na ushauri wake,
kaweka neno,
kaweka neno kwenye, yani kamshauri Alikiba, anamshauri Alikiba bana, mdogo wangu, mdogo wangu, chukua hiki kitu, ishi na hiki kitu.
kwamba mdogo wangu,
Labda Yogo huenda yeye amekaa kwenye ndoa miaka mingi kuliko Alikiba.
Si unajua hata hivyo si ni mtu wa muda mrefu.
Mtu naye amekaa kwenye ndoa. Unajua ukitaka ushauri mzuri unaenda kwa mtu aliyekaa kwenye ndoa, anayekuzidi hata miaka 8 mbele.
Alafu isitoshe sio miaka 8 tu, mpaka na umri.
Na umri anakuzidi.
Na umri anakuzidi.
Yogo bana, je, leo ni siku, unajua leo ni happy birthday, yani ni siku ya kuzaliwa mtoto wa Alikiba. Lakini Yogo bana alitumia kumuishi nafasi hiyo ya kumuishi mtoto wa Alikiba na kumpa ushauri Alikiba.
nafasi hiyo,
Huu ndio ushauri wa producer Yogo, Yogo Beat bana. Kwa msanii Alikiba baada ya kuposti picha akimtakia heri ya siku ya kuzaliwa mtoto wa Alikiba. Na kuandika halizuki jambo bila Mwenyezi Mungu kutaka yote. Halizuki jambo bila Mwenyezi Mungu
kutaka yote.
Heri, happy birthday Soni, nakupenda sana, usisahau. Unaona? Halizuki jambo Mungu.
bila ya kutaka
Unajua yani kwenye maandiko inasemekana Mungu hakupi mtihani ambao unaushindwa. Yaani hakupi jaribu ambalo litakushinda.
Na wakati mwingine na Mungu anasema kwamba hata kama akikupa jaribu kidogo likakulemea, ina maana hatakuwa mbali. Kwa hiyo ina maana atakupunguzia ukubwa wa jambo.
Yaani Mungu hakupi kitu ambacho kinakushinda. Kwa hiyo ili jaribu Alikiba aliyopewa, Mungu anajua njia yake. Yogo ndo anamaanisha hivyo. Lakini Yogo aliendelea, ameshuka katika uwanja wa kucomment posti hiyo na kuandika, vita ya shetani ni kubwa kaka, muombe Mungu maana hakuna binadamu mwenye ushauri wa kutufaa muda huu. Kwa hiyo Alikiba, unaona maneno Maneno ya mtu mzima, maneno Yani hamna ushauri, yani huu muda hamna mtu wa kumpa ushauri ALIKIBA wa kutofaa, yani wa kumfaa.
ya mtu mzima.
Kwa hiyo yani kilichobaki hiki kipindi anachopitia, kilichobaki yeye ni kumwomba Mungu.
kwa kipindi hiki Usimuona kama mtu mzima, yani mtu mzima ni mtu mzima tu, kwamba na kitu chake, kwamba sio kwamba aongee sana. Yani anajaribu kuzungumza jambo kwamba kidogo wenye upeo wa kuelewa jambo hili wataelewa kwamba anazungumza na anamaanisha nini.
ALIKIBA bana, muombe Mungu. Twende kwa walimwengu wanasemaje? Walimwengu bana hawacheki kushusha mawazo yao. Kila mtu ana mawazo yake na mawazo mengine ni mazuri sana. Shida mnapenda wanawake wazuri, ona sasa umeachika. Shida mnapenda Kwa hiyo jamaa anamaanisha sisi tuchukue wanawake ambao
kwamba tuchukue mfano. Yaani tuchukue kwamba
Aisee bana. Lakini wengine waliendelea, mara leo kwenye conference yake yuko na mkewe, sijui waja mtaweka wapi sura zenu.
Huyu anayesema kwamba wanawake si tuangalie kwamba ni kwamba tunapenda wanawake. Kwamba tunapenda wanawake wazuri. Unajua kila mmoja anapenda kitu kizuri. Unaona? Kila mmoja anapenda kitu kizuri, na ndio maana wakati mwingine mtu anaweza akapambana sana kwa sababu ya simu tu. Au mtu anaweza akazungumza sana kwa sababu anataka shilingi kiasi kwa ajili ya kuweka vocha. Unaona, kwa kila mtu anapenda kitu anachokitaka. Lakini swala kuharibika huwa yaani haikatai, haikatazwi.
Lakini huyu hapa mwingine Miss Bwalya bwana anasemaje? Sijui Bwalya huyu ni yule mchezaji wa Simba. Miss Bwalya bwana, huyu Mrs. Bwalya anasemaje? Wabongo kwa kukuza mambo sasa si kamwandikia mwanae, si issue ya mkewe inakujaje hapo? Unajua kwenye ile posti alikuwa amemwandikia, amemweka mtoto kamuishi, lakini kashusha mambo yake pale. Sasa mambo ya mkewe hapo yanakujaje?
Unajua walimwengu huwezi, yani kifupi ni kwamba yani kama swala umeamua kuliweka wazi, haikatazwi mtu kuzungumza kitu chochote. Kwamba mtu anaweza akazungumza vile anavyojisikia. Unaona, mtu anaweza akazungumza vile ambavyo anaona yeye ni sawa. Yaani hata kama ALIKIBA angekuwa amemalizana na yeye na mke wake, kuna mtu angeshuka kwamba kwa nini mrudiane?
Kwa nini mrudiane wakati amekupeleka mahakamani? Mwache.
Lakini kumbe mtu mwingine angesema kwamba kumbe ALIKIBA naye ni mnyonge kiasi hicho, kwamba maana mwanamke kuzungumza swala la milioni 4 tu kwamba umeona bora hiyo mgogoro uishe, kumbe naye una kitu. Sio unajua
Live. Lakini mwingine huyu hapa anasemaje? Deodatus anasemaje? Usitoe talaka mwamba, pambana, kuachaacha sio mpango.
Umeona sasa? Umeona mambo yanapokuwa hapa
Usitoe?
Kwamba kwa nini wewe? Kwa nini? Kwa nini? Maana tayari imeshakuwa ni familia. Kwa sababu na maandiko Mungu anasemaje? Kwamba kama Yobu ameweza kusema kwamba kila jambo aliji pasipo Mungu kupanga, ndivyo ambavyo na huyu naye akasema kwamba haitaki kutoa talaka, inatakiwa upambane. Unajua Mungu anachukia kuachana. Mungu anachukia kuachana sana.
Lakini mwingine huyu hapa anazungumza, huyu hapa ni Mwanga Bomalia hapa. Unaona? Anasemaje? Tuogope sana wanaume ambao wanakontroliwa, yani ambaye anaongozwa na familia yake. Tuogope wanaume wanaoongozwa na familia zao. Unaona? Wanaoongozwa na familia zao huwa zinawanyanyasa sana ise. Ukiona mtu mpaka anaomba talaka, ujue amevumilia, ameshindwa.
Lakini hili swala la kusema hivi mtu anaweza kama amevumilia ameshindwa, yani kwamba huwa ni mambo ambayo ni ya familia, ni mambo ya ndani. Umeona? Unajua hii hata kama akisema labda akisema ALIKIBA naye azungumze kwamba vitu ambavyo anavifanya mwanamke, unajua hakuna mtu ambaye anaweza kuamini. Umeona? Lakini unajua kuna watu wengine hawapendi kuzungumza sana.
Ni kweli kuna watu hawapendi kuongea.
Umeona? Lakini kwa sababu kila mtu unajua wakati mwingine mwanamke akipewa nafasi huwa anaongea sana.
Kweli.
Kuonekana yeye ana haki na asikilizwe na nini, sio unajua mambo ya wanawake.
Lakini huyu hapo Mandon anasemaje? Unaweza kukuta Amina kaondoka. Unajua Amina si mke wa ALIKIBA. Amina kaondoka kwa sababu kaka yetu hafiki kileleni. Mpenzi msikilizaji, je, ALIKIBA hafiki kileleni? Tusubiri azungumze yeye.